Mtazamaji, na sasa katika ama kwenye mirathi ya siasa, wanasheria Sharad Rao, Benard Chunga, Pamela Unita Kidulla, Philip Murgor, Keriako Tobiko na sasa Noordin Haji ni miongoni mwa waliotunukiwa wadhifa wa kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma, lakini cheo hicho kikabadilika na kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma baada ya katiba ya mwaka 2010 kuidhinishwa. Baadhi wamepitia changamoto nyingi na mafanikio katika kazi zao. Paul Nabiswa katika mirathi ya siasa anaangazia utendakazi wa wakuu wa mashtaka ya umma.
I take this opportunity to hand the hot seat over to my learned friend, Mr. Tobiko. Wish him the very best in this very, very difficult responsibility. And if he is interested, I'll show him how to survive for at least 2 years.
Waliowahi kukalia kiti hicho wanasema kina joto isiyokuwa na mithili.
I swear by Almighty God that the evidence I
Baadhi walifanya katika mazingira magumu, tena katika kesi nzito kama ile ya Goldenberg.
Apply the same zeal you have been using in the other cases you are tackling, and we see where it goes.
Thank you.
Thank you very much.
Wengine walipewa masharti makali hata zaidi kuwakabili wanasiasa.
Government official, please do not drive a government vehicle there. You have personal resources. In fact, as MPs in this country, we give them 3.3 million shillings to buy personal cars. So let them use that personal car as opposed to using a state vehicle.
In the I welcome them to mount the prosecution.
Referendum campaigns last year.
Yeah. I wonder whether that's a footnote coming after there were questions of use of money by the institution. But unlike them, I do not mind.
Pia wapo waliotazama kesi kubwa zikiporomoka wakakosolewa na baadhi.
Today marks my happiest day in the last 16 years. And I say so because during that period, I have gone through much pain and suffering. And I do believe sincerely that it is indeed the hand of God.
Zamani ilikuwa himaya ya Benard Chunga.
You forgive me to ask. Experts on what? For what? About what? What are the experts for? What is there that the Kenyan judges could not do or say? What is there that the Kenyan judges have not done or said?
Kabla ya hapo alikuwepo wakili mtajika wa siku nyingi Sharad Rao.
It was the Attorney General who was the director of legal prosecution in the country, and not the DPP. Although the DPP handled, he made his decision, but it was subject to a fiat of the Attorney General.
Kwa sasa bosi wa mashtaka ya umma ni Noordin Haji ambaye pia ametambua kuwa kazi hii inahitaji moyo mkuu.
Umeona wengine wamekuwa charged, halafu unasikia kompyuta imeibwa. Na mara nyingine hata hatuna haya, hatuna haya. Muko mumefanya na bado muko mbele kimbele mbele. Hiyo haiwezekani. Kama umeiba mali ya mwananchi itarudi, na tutang'ang'ana irudi na itumike kisawasawa. Na kama alivyosema Madam Muthoni, tutafuatilia hiyo pesa. Sasa sio mambo ya kupelekwa tu kotini alafu uende urudi ukule hiyo mali umeiba. Tutafuatilia mpaka mwisho, ile mali ya umma irudi.
Haya ni makala maalum ya Mirathi ya Siasa, wahusika wakuu wakiwa wakuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya kutoka miaka ya 70 hadi wakati huu. Mimi ni Paul Nabiswa.
Noordin Haji ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa pili tangu Kenya ijipatie katiba mpya. Alichukua mikoba ya kazi kutoka kwa Keriako Tobiko ambaye alikuwa katika malizia malizia ya mwaka wake wa 8 katika kiti hicho, lakini Sudi ikamwangukia na kuteuliwa kuwa waziri wa mazingira na misitu katika kipindi cha pili na cha mwisho cha Rais Uhuru Kenyatta kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010.
Chusto.
Ila Haji ambaye ni mwanawe seneta wa Garissa Yusuf Haji aliingia kwa vihumbo. Awali yoyote alifanikiwa kumfikisha mahakamani naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutokana na madai ya matumizi mabaya afisini na ufisadi alipokuwa jaji katika mahakama ya rufaa kabla kupanda daraja na kuwa naibu rais wa idara ya mahakama.
The court found that count 1 on abuse of office and count 2 on fraud had merit and properly and was therefore properly placed before the court.
Hata hivyo hali ilimwia ngumu kwa sababu kadha. Kesi ilitupiliwa mbali kwa jinsi idara ya upelelezi ilivyokusanya ushahidi kinyume na kanuni za mahakama. Wenye busara ya kiitikadi wanadhania kuwa haikuwa rahisi kumshtaki mwakilishi wa muhimili unaotarajiwa kutoa hukumu kwa mwenzao.
For that reason, we are sending the evidence to the JSC immediately for further action while we pursue an appeal on the other grounds that they clearly stated were criminal in nature. So we as ODPP will be filing a complaint to the JSC on her conduct and at the same time appealing on this ruling that was issued today.
Kabla hapo alikuwa amewasukuma rumande na mahakamani washukiwa kadhaa wa sakata NYS iliyotambuliwa mwaka 2015 na hata kusababisha aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Mumbi Waiguru kujiuzulu.
So somebody got into the system, who now we're trying to investigate who it is, and made very many commitments of similar transactions.
Hata hivyo, jaji mkuu David Maraga aliwakumbusha wanaoshabikia kasi ya Noordin Haji na wenzake kuwa ukusanyaji ushahidi ni kipera muhimu katika suala zima la usimamizi wa haki. Tukio hili lilifanyika wakati mkurugenzi wa mashtaka ya umma akiwa Keriako Tobiko, ambaye baadhi ya wakosoaji wake walidhania alishindwa kukabili ufisadi kutokana na janja nyingi za washukiwa wa ufisadi wanazotumia, ikiwa ni pamoja na kuficha ama kusafirisha fedha katika nchi za kigeni. Viongozi wa mashtaka wamekuwa na kazi kubwa kufuatilia kesi kadhaa. Ipo kesi ambayo hadi leo haijaisha inayomkabili waziri wa zamani Chris Okemo na aliyekuwa mkuu wa shirika la umeme nchini Samuel Gichuru. Na kwa sababu hiyo, Kenya wakati huu wa Noordin imetafuta mbinu ya kutafuta fedha zinazodaiwa kufichwa nje kwa kusafiri nje, na mkuu wa upelelezi George Kinoti pamoja na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak. Wakati wa utawala wa KANU, cheo cha kiongozi wa mashtaka kilikuwa kinaitwa naibu mkurugenzi wa mashtaka, kwani wakati huo mkuu wa mashtaka alikuwa mwanasheria mkuu. Miongoni mwa waasisi wa cheo hicho walikuwa Sharad Rao ambaye alihudumu kutoka wakati wa Rais Mzee Jomo Kenyatta akiwa uongozini hadi mwaka 1983. Alihudumu chini ya wanasheria wakuu wawili, Charles Mugane Njonjo ambaye alikuwa mshauri mkuu wa serikali tangu uhuru hadi mwaka 1979 alipojiunga na siasa na kuwa mbunge wa Kikuyu. Baadaye alikuwa waziri wa sheria na kumpisha James Karugu, kisha baadaye akaja Joseph Kamere. Rao ambaye alikuwa mwenyekiti wa jopo lilochunguza ufaafu wa mahakimu na majaji walioajiriwa kabla ya katiba ya mwaka 2010 alikuwa akashinikizwa wakati mmoja na Mzee Kenyatta kuwafungulia mashtaka wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi walioandamana katika miaka ya 70 wakitaka kula chapati chuoni. Alimkumbusha mkuu wa nchi siku hizo kuwa kesi hiyo ingeporomoka na kushawishika, ujasiri uliomshangaza Njonjo, kwani watu hawakumjibu Mzee Kenyatta ovyo ovyo.
Summoned to State House. Kenyatta looked at me as I was walking in, and he says, "What is this I hear that you are defying my orders?" So I said, "President, please, can you listen to me?" He said, "Are you obeying my orders or defying them?" I said, "President, please listen." So then I told him, I said, "Look, this is the problem in the case. But if you direct me, let me go ahead, let me take them to court. But when I then take them to court, you direct me to withdraw those cases." I didn't have to say anything more.
With the president. He lightened up. He said, right, I want them. I will stop you from prosecuting once you are in court, and by 12 o'clock, I want them out, walking out of Kamiti prison. You understand?
Benard Chunga naye alishika ngazi wakati shughuli za kundi la Mwakenya lililoanza chini kwa chini wakati wa Mzee Jomo Kenyatta lilikuwa na kasi ya kutaka mabadiliko na kuruhusu vyama vingi vya kisiasa nchini. Profesa Ngugi wa Thiong'o ni kati ya waliokamatwa na Daktari Willy Mutunga ambaye alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na akapoteza kazi yake chuoni sawa na Profesa Ngugi wa Thiong'o kabla kutafuta hifadhi ya siasa ughaibuni. Ngugi wa Thiong'o alirejea Kenya baada ya utawala wa KANU kuondolewa katika uchaguzi wa mwaka 2002. Chunga aliwafungulia mashtaka wengi wa wanaharakati hao, baadhi wakizuiliwa kwa makosa ya uhaini kama vile Profesa Katama Mukangi, mbunge wa zamani wa Nyeri mjini Wanyiri Kihoro, Kiongo Maina, mbunge wa zamani Mwandawiro Mganga, miongoni mwa wengine. Chunga pia alikuwa mkuu wa mashtaka katika jopo lililobuniwa kuchunguza mauaji ya kutatanisha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya Daktari Robert Ouko mwaka 1990. Miongoni mwa waliopigwa msasa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nakuru John Anguka kwa kushukiwa kwa mauaji hayo.
Let me say that today marks the formal start of the July Court of Appeal session.
Majaji waliokuwa wakiongoza vikao hivyo wakiwahoji mashahidi walijumuisha majaji Akilano Akiwumi na Ivan Gicheru ambaye alikuwa jaji mkuu wa kwanza wakati wa utawala wa NAK chini ya Mwai Kibaki. Ina maana kuwa Chunga alifanya kazi chini ya mwanasheria mkuu Matthew Guy Muli
Mr. Mulili, were those rocks that people were going to wear on their ears? The diamonds, they must have been the size of diamond rocks to be costing this amount.
ambaye alikuwa babake Agnes Murgor ambaye ni jaji wa mahakama ya rufaa, na pia mkewe Philip Murgor ambaye alikuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka wa kwanza baada ya NAK kutoa uongozi, sawa na mwanasheria mkuu Amos Wako ambaye alipewa dhima hiyo mwaka 1991 hadi mwaka 2011 wakati ilipoidhinishwa katiba mpya. Chunga yamkini utendakazi wake ulipendwa na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye alimteua mwaka 1999 baada ya kifo cha jaji mkuu wa wakati huo Zacchaeus Chesoni. Alipokuwa jaji mkuu, wakosoaji wake walitilia shaka utendakazi wake, lakini akawatia skuli kwa jinsi ya kuwachunga majaji wenzake.
I'll still go ahead with our report, but that is our position. We reject the so-called report by the experts insofar as it tries to undermine the integrity of the Kenyan judiciary. It is a 0% achievement.
Majuzi mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alimteua miongoni mwa watu katika jopo la viongozi wa mashtaka, lakini akakatalia mbali wadhifa huo akitaja sababu za kibinafsi. Baadhi ya mawakili walikuwa wamejipanga kwenda mahakamani kupinga uteuzi huo. Mwingine aliyekuwa kaingia katika kwapa za Noordin ni Philip Murgor ambaye alikuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka kutoka mwaka 2003 hadi 2005, lakini yeye pia akakataa, pengine kutokana na kesi nyingi ambazo amekuwa akiendesha tangu aondoke serikalini yapata miaka 14 iliyopita. Baada ya utawala wa NAK kushika madaraka ulikuwa na masharti yake, moja ikiwa ni kufagia baadhi ya watendaji waliohudumu katika serikali ya KANU. Kisha shoka ya serikali ikamwangukia Unita Kidulla ambaye alikuwa kachukua nafasi ya Benard Chunga. Alikuwa hakimu mkuu na akarudishwa mahakamani, huku Philip Murgor akiteuliwa kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Aliteuliwa kwa sababu kadhaa. Alikuwa na uelewa mkubwa wa sheria, kwani alikuwa kati ya mawakili waliomtetea rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, ambayo ilikuwa imewasilishwa na aliyekuwa mgombea wa Ford Asili Kenneth Stanley Njindo Matiba katika uchaguzi wa mwaka 1992. Wakili kiongozi wa Moi alikuwa marehemu Mutula Kilonzo. Matiba alidai kuwa alikuwa kaibiwa kura na KANU wakati wa uchaguzi huo. Kesi hiyo baadaye ilitupiliwa mbali kwa kukosa kuzingatia kanuni na taratibu za mahakama zilizokuwa zimewekwa.
Na kilipoingia na mtindo mpya wa kazi na kujaribu kufanya kile walichosema kuwa kusafisha serikali, Philip Murgor alikuwa wa kwanza kukalia kiti cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Ni wakati huo ambapo jina la Kamlesh Pattni lilikuwa likitajwa katika kashfa ya Goldenberg katika tume iliyoongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa siku zile Samuel Bosire. Wakati mmoja Pattni alifikishwa kizimbani na akalemewa kiafya, kisha akapelekwa hospitalini Kenyatta. Waziri wa afya siku hizo Charity Ngilu alilazimika kufika hospitalini kuona ikiwa Pattni alikuwa akipata matibabu yaliyostahili.
Questions had been raised about the health of Kamlesh Pattni, because the last time we saw him in public is when he was taken to court, and he was supporting himself with the support of one of the police officers. And as the Minister of Health, questions that were asked was how he was doing. And we just want to say that he's being treated well in this hospital. We have brought in our doctors who have checked how he's getting on, and he's getting on well.
I'm still weak. I'm still, mentally and stressed. Still, I've got the chest pains and my bleeding is still there.
Mbali na Goldenberg, katika sakata ya Anglo Leasing, Murgor alifanikiwa kuwashtaki maafisa wakuu serikalini kama Joseph Magari na Sylvester Mwaliko. Sakata ya Anglo Leasing ilikuwa ya zabuni 18 ambazo zilikuwa za vifaa vya usalama, ambayo ilianza wakati wa utawala wa KANU hadi NAK iliposhika ngazi. Hata hivyo, Murgor alishughulikia kesi kadhaa kama ile ya ulaghai ya mfanyabiashara Ketan Somaiya, na ile anayolaumiwa zaidi ni ile ya Tom Cholmondeley, mjukuu wa mstahiki Delamere, ambaye alimpiga risasi na kumuua mlinzi wa misitu Samson Olesesina katika shamba lake la Roysambu, maeneo ya Naivasha.
I stand by the decision made by the Attorney General. I stand by any recommendation I made thereon. And I challenge those who have shouted loudest, from politicians who have criminal cases here, to politicians who are talking about the land, to law society members who have never read the file or established the facts, to proceed to the inquest and tell us what they know about the incident. And I'm now talking about me as an ordinary Kenyan. I will be very interested to see what those who have condemned loudest know about this unfortunate incident. I also take this opportunity to make it very clear that we have nothing against the family of the deceased or in particular the deceased person.
The procedure that we are following is a well-tested procedure under the common law. Now, the debate has not, and I hope you members of the media, the debate has not highlighted, the debate has not put light on the issues involved. Rather, the debate has been focused on orchestration and politicizing the issue, bringing in issues of racism, that this is a white man who killed a black man, all sorts of issues, whereas our law here must be applied without discrimination of any kind. And if you think that this Attorney General is afraid of whites, I believe the only Attorney General in the Republic of Kenya who is prosecuting a white man for murder.
Malalamishi mengine yaliyomkabili Murgor ni pamoja na kutupilia mbali kesi ya mwanahabari wa KTN Clifford Derrick ambaye alikuwa akashambuliwa na mama taifa wakati huo Lucy Kibaki. Murgor mwenyewe akitoka aliwalaumu baadhi ya watu kuvuruga kazi yake haswa wakuu serikalini.
Yes, I have been victimized, but I'm not bitter. I expected it. Pressure has been mounting on me for a considerable period over this and several other cases. And it wasn't entirely unexpected that something would snap.
I had certainly made it very clear to those who would listen that I was not going to resign.
Tobiko alipoingia afisini pia alikumbwa na changamoto chungu nzima.
I don't know which paper you are referring to, but what I said is I was surprised, but pleasantly surprised.
Awali alijipata kushughulikia kesi ya Tom Cholmondeley ambaye aliua mwindaji Robert Njoya. Kesi hiyo ilisikizwa katika mahakama kuu huku jamaa wa Njoya wakimzomea Cholmondeley akiingia mahakamani. Jaji Apondi Muga aliyekuwa akisikiza kesi hiyo alipunguza hukumu kutoka kwa ile ya mauaji hadi mauaji bila kukusudia na Cholmondeley akasukumwa gerezani Kamiti. Wakati huu mwaka 2008 Tobiko alikuwa bado anahudumu katika katiba ya zamani. Kesi nyingine iliyoendelea wakati wa Tobiko ni ile Anglo Leasing, lakini alionekana kupigana na tume ya kupambana na ufisadi siku hizo ikijulikana kama KASI, ikiongozwa na Jaji Aaron Ringera.
12 of these contracts were entered into during the Moi era, that is 1997 to 2002 November, while 6 of them were entered into between 2003 May and 2004 January, that is during the current government.
Waziri wa sheria wakati huo Martha Karua alimtaka Tobiko kuendelea na kazi yake badala ya kujibizana hadharani na Ringera kuhusu ni nani anayestahili kushughulikia kesi za ufisadi. Wapo wanaodhania kuwa Tobiko ana bahati kama mtende.
I, Mwai Kibaki.
Kabla katiba ya mwaka 2010 kuanza kutekelezwa, Rais Mwai Kibaki alikuwa amependekeza bungeni wakili Kioko Kilukumi kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, Githu Muigai kuwa mwanasheria mkuu na Al-Nasir Visram kuwa jaji mkuu. Ila bunge lilikatalia mbali uteuzi huo na kusema kuwa Kibaki hakuzingatia mwafaka wa serikali ya mseto, hivyo hakumshauri Waziri Mkuu Raila Odinga miongoni mwa mambo mengine. Katika mchakato wa utekelezaji wa katiba mpya, Keriako Tobiko aliteuliwa baada ya kuhojiwa na jina lake likapita bungeni na kupata cheo kipya cha mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambaye anastahili kuhudumu katika miaka 8 na muhula wake ukikamilika mambo yanaishi hapo. Katika kipindi cha lala salama akajipata waziri wa mazingira na fimbo hiyo akampa Noordin Haji ambaye alikuwa mmoja wa wakurugenzi wa usaidizi katika shirika la ujasusi nchini NIS. Haji ameingia wakati kuna kundi jumuishi la vikosi mbalimbali vya usalama vilivyofanya kazi pamoja kabiliana na ufisadi miongoni mwa mambo mengine, lakini suala la ukusanyaji ushahidi limemtatiza kwa wakati fulani na uzito wa washukiwa wa kashfa kadhaa ambazo amekuwa akifuatilia.
I have been fighting to ask those people that we have charged to step aside. They must step aside. And that is in the Constitution, and it's a right that we have to ask. We are not pleading. We charge you, you must step aside. And we will go all the way to the Supreme Court if we have to get that ruling. Hakuna kubembelezana. Unakuja kucharge. I saw a question here that why are you not focusing on the counties? But we put two test cases. And you know, kila saa lazima kwanza strategy yetu ni kutest the waters. You just don't rush so that you know. Otherwise, kama wananchi mtatulaumu ya kwamba tumepeleka hao magavana wote na wako huko nje.
Kesi yake kubwa ilikuwa ile ya kumsukuma kizimbani naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na waziri wa fedha Henry Rotich pamoja na katibu katika wizara hiyo Kamau Thugge, mbali na ile ya NYS miongoni mwa nyingine, na zimempa hadhi kubwa, na wakati kiwingu chake kinapita watu wanakuwa na wasiwasi. Amepata salama sana kutokana na usuhuba kikazi na mkuu wa upelelezi nchini George Kinoti na afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak. Kwa ufupi, kazi hiyo inataka moyo ili kukabiliana na migongano ya kimaslahi inayojitokeza kwa kasi ya uyoga katika kesi nyingi zinazofuatiliwa. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.